Global TV imefika maeneo ya Sinza Lego ambapo kuna tukio la kuhuzunisha kidogo, ni msiba ulioikuta familia moja ambapo watoto watatu ambao wanafahamika kwa jina la Idrissa Masudi, Iqram Masudi pamoja na Aboubakari Masudi ambao wamefariki mnamo Novemba 24 mwaka huu kwa ajali ya moto maeneo ya Kimara Suka.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Ustadhi Yahya Hemed Nasr, ni mkazi wa Mbezi Luis, nyumbani kwa baba wa marehemu katika huu msiba ambao umetokea. Taarifa hizi za msiba nimezipata kwa kupitia mke wa marehemu. Kwa asubuhi ya leo alinipa taarifa wana tatizo hili la msiba ambao umetokea katika watoto hawa ambao wamefariki wawili, lakini mmoja wapo wakati nipo njiani kuelekea kwenye msiba nikapata taarifa tena za mtoto watatu ambaye amefariki naye asubuhi hii ya leo. Ni masikitiko makubwa, lakini hatuna budi, kazi ya Mungu hatuwezi kuiingilia. Hivyo tupo katika majonzi na tunamuomba Mungu atupe subira katika hichi ambacho kimetutokea.
Enda shule mpaka Jumapili. Asubuhi ya tukio saa 12 aliamka akajitayarisha akawa ameenda shule. Wakabakia watoto watatu na chumba na sebule. Wanangu wanalala chumbani kwenye kitanda na godoro. Mimi huwa sebuleni naeka godoro mwenyewe nalala. Hiyo siku ya tukio Jumapili nikawa nimetoka nikaenda kukojoa. Wakati ninatoka nimetoka kulala hapo hapo sebuleni, kulikuwa hamna chanzo chochote cha moshi, maana kungekuwa na moshi ningejisikia hata kukohoa au kupiga chafya, yani viashiria vyovyote, au ningesikia harufu yoyote ya moto. Moto lazima kuna kuaga kuna harufu au moshi wowote. Nimetoka naenda chooni, choo kipo nje kidogo mbali. Nimefika chooni hata kujisaidia sijajisaidia, nasikia mwanangu mkubwa anaanza kupiga makelele kwa dirishani kwa chumbani, mama moto, mama moto, mama moto. Nakuja huku mlangoni, naona mlango uko wazi. Hapa sebuleni kumetanda moto kote. Nikashangaa moto huu umetokea wapi? Mama moto. Ndio nikaanza kupiga makelele kwa majirani. Majirani wakaja, maji yalikuwa yamekatika, maji ni machache tu kwenye matenki. Wakamwaga mwaga pale, wakazima zima, lakini hawajafanikiwa. Wengine wakaja wakavunja dirisha kwa nyuma. Walipovunja dirisha kwa nyuma, wakapata kiupenyo kidogo. Idrissa akaanza kuwaokoa wadogo zake mmoja mmoja, anawapandisha kwenye dirisha, watu wanawadaka kwa nje, na yeye ndo akapanda kwenye hicho kitundu, akavutwa akatolewa. Ila walikuwa wameshaungua sana. Mpaka dakika hii bado hatujajua chanzo nini.
Naam, baada ya kuzungumza na mama wa marehemu, sasa tumepata nafasi ya kuzungumza na mmoja wa wanafunzi ambaye alikuwa akisoma na marehemu Idris Masudi. Mambo, unaitwa nani?
Poa. Salma Mwidadi,
Unasoma shule gani?
Ubungo Islamic.
Wewe ulikuwa unasoma na marehemu. Marehemu alikuwa ni mtu wa namna gani?
Marehemu kwa kweli alikuwa ni mtu mzuri, alikuwa anajishughulisha na anafanya bidii katika masomo yake na wala hakuwa anajihusisha katika makosa aina yoyote ile akiwa shuleni.
Na baada ya kuzipokea taarifa za msiba huu, wewe kwanza kumbukumbu yako ya mwisho ilikuwa ni ipi kwa marehemu?
Kumbukumbu yangu ya mwisho kwa marehemu ilikuwa ni kipindi ambacho wao walikuwa wanafunga shule wanarudi nyumbani, ambapo alituacha sisi tukiwa bado shuleni.
Hamisi Msuya ni jirani wa marehemu, tunaishi Suka, na pia yuko katika jumuiya yetu. Tuna jumuiya yetu ambayo mimi ni mwenyekiti msaidizi pia katika jumuiya yetu. Siku ya tukio lilitokea tulikuwa katika umoja wetu, jumuiya yetu, katika masuala yetu ya kiimani na mambo ya kimaendeleo ambayo yanaendelea pale.
Tukapata taarifa ya msiba kwa msikitiko mkubwa sana, ambapo tulipata taarifa kwamba nyumba imepata moto, watoto wamejeruhiwa vibaya na wamekimbizwa hospitali moja ya jirani inaitwa Boshi, na baadaye wakapelekwa Muhimbili. Kwa hiyo sasa tuko hapa kwenye msiba kwa masikitiko, katika harakati za kumpa pole mwenzetu na kuwa naye kwa karibu, kumliwaza katika shida na raha.
Naam, mpendwa mtazamaji wa Global TV, muda huu ndio miili inafika hapa maeneo ya Sinza Lego kwa ajili ya kufanyiwa swala na kisha utaelekea katika makaburi ya Sinza.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.